Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Ngoja nikuelekeze. Bonyeza hilo neno jekundu hapo chini lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu saa 24 popote ulipo, zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu zenye uhakika saa 24. Bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii ukitokea maeneo gani Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza taarifa hii kutoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako kwenye upande wa comment na kuweza kushare mawili matatu kutoka sehemu unayotoka. Bana, unafahamu story kubwa sasa hivi town kwenye upande wa soka Tanzania kwenye ligi kuu Tanzania bara ni kuhusiana na ubingwa wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mabingwa wa nchi kwa mara nyingine ya 4 mfululizo, wakiendelea kutamba baada ya kuweza kupata ushindi wa bao 2-0 mchezo dhidi ya Coastal Union, mchezo muhimu kabisa ambao ulikuwa unahitaji mnyama Simba aweze kupata draw ya aina yoyote ile ili aweze kutangaza ushindi huo, lakini ameweza kutangaza kwa ushindi mnono kutoka kwa mabao mawili ambayo aliweza kufungwa na Chris Mushimba Mugalu na John Raphael Bocco. Nafahamu wote wako katika ubora wao mzuri kabisa, wakiweza kugombania kile kiatu cha mfungaji bora. Sasa unafahamu ubora wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club toka alipoweza kutoka katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, asila zote zikaweza kuhamia kwenye ligi kuu Tanzania bara, na kila ambao walikuwa wakikutana naye walikuwa wanaweza kumbamiza tu, yani walikuwa hawawezi kuhitaji chochote, walikuwa wakikutana na chuma wanaweka 3, 2 au 1, lakini bahati mbaya kwa Young African wakaweza kupachikwa bao 1-0 na mtani. Sasa baada ya kuweza kutangazwa kama mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara nyingine ya 4 mfululizo, unafahamu bwana mmoja anaitwa Haji Sunday Manara. Huyu nikiweza kumtaja anajua sura yako inaweza kutabasamu kuhusiana na yale maneno yake ambayo anaweza kuyatoa upande wa pili ambao wanaweza kwenda. Hapa nazungumzia Young African baada ya kuweza kutangaza ubingwa mara 4 mfululizo, ameweza kutoa neno upande wa pili. Unafahamu kwamba Haji Sunday Manara na klabu ya Yanga wamekuwa ni watani na ni watani kweli kweli. Sasa Haji Sunday Manara yeye alikwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika waraka ambao nimeamua kuweza kusogezea wewe mdau wetu wa soka, ufurahi na yeye pia uongeze siku za kuishi kutoka kwa Haji Sunday Manara. Manara ameandika kwamba Utopolo watateseka sana, Simba bado kama miaka 6 mbele ndio tutaachia ubingwa na tutaangalia wa kumpa labda Azam FC. Yani wanamaanisha kwamba hapa Young African ataendelea kuteseka sana kuhusiana na kuweza kuchukua ubingwa, kwa sababu hapa wana kama miaka 6 mbele, yani wameshachukua mara 4 afu waongeze tena miaka 6, jumla hiyo miaka 10, ndio wataangalia wa kuweza kumwachia tena. Wataangalia sio kwamba wanaweza kumpatia mtu bali wataangalia wa kuweza kumwachia, lakini amekuwa akiweza kuwapa nafasi Azam FC kwamba ndio watakuja kuchukua nafasi, lakini sio mtu mwingine. Ameshindwa kuweza kuwapa watani kwamba ndio mabingwa wajao baada ya hiyo miaka 6 ambao anaisema yeye, na kuweza kuwapatia Azam FC ambao wenyewe kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wanashika nafasi ya 3 wakiwa na alama zao 64, na Young African yeye akiwa nafasi ya pili pale na alama zake 70. Mnyama Simba sasa hivi ana alama 70, ana alama 79 huku akiwa na michezo miwili mkononi, na Young African na yeye ana michezo miwili. Kwa hiyo hapa kilichomfanya Simba aweze kushinda kuweza kutangaza ubingwa wake ni kutokana tu na Young African akishinda michezo yote na kuwa na alama 76, huku Wekundu wa Msimbazi akishinda michezo yote na kuwa na alama 85. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye atakayeweza kufikia hizo point ambazo ameweza kuzifikisha Wekundu wa Msimbazi baada ya hichi ambacho ameenda Kitangaza kama ubingwa mara nne mfululizo. Bana, pongezi sana kwa mashabiki wa klabu ya Simba ambao wanashabikia, ambao wanafuatilia kila siku channel yetu ya Winner Media, kwa sababu tuna nyie ni watu muhimu sana kwetu. Pia pongezi kwa watu wote ambao mnatufuatilia kwenye channel yetu. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.